Nikushukuru sana mkuu wa wilaya kwa kutukaribisha, lakini kushukuru sana kiongozi wetu wa TFF katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ndugu yangu Kambaya, lakini washukuru sana pia African Media kwa kufanya jambo hili kubwa ambalo lina manufaa makubwa sana kwa vijana wetu. Mmesema leo tunakwenda mara ya pili ya msimu wa Masoko Cup. Ni kweli kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya maboresho mazuri kwenye masoko, lakini ameendelea kutusisitiza kwamba masoko yote yawe na hali nzuri. Masoko Cup hii itatumika kama taa, kama jicho, kama kioo cha kuangalia uholela wa masoko mengine yaliyobaki na wajibu wetu kama halmashauri na serikali kuweza kuyaboresha masoko hayo. Lakini jambo la pili linalotupatia faraja kwamba hawa ni zao la masoko ambao leo wanakwenda kucheza. Hii inatumaanisha kwamba kumbe masokoni kuna rasilimali watu yenye nguvu, yenye tija, ambayo wajibu wetu kama serikali ni kuchanga michango mizuri na mingi ili vijana hawa wawe na mitaji mizuri. Kwa hiyo Masoko Cup inatuandaa sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunatoa mikopo mizuri kwenye masoko na vijana hawa ambayo itatumika kama kichocheo cha mitaji na ambacho baadaye kinaweza pia kuja kutumika kama wafadhili pia wa Masoko Cup. Lakini jambo la tatu linatupatia heshima kubwa kwamba African Media wameona umuhimu mkubwa sana kuweza kufanya organization ya cup hii muhimu. Hii ina maana kwamba watakuwa pamoja, watabadilishana uzoefu, lakini zaidi watatengeneza undugu, watatengeneza umoja, watatengeneza ukaka na udada katika michezo ambayo inatija kwetu sote. Na mwisho, sisi kama serikali, wewe umetuanzishia, lakini wadau pia kama wewe wa ndugu yangu Kambaya wanapaswa pia kuwepo wengi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na sisi tunakuahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega. Lakini baada ya kusema haya sasa, nikiri kwamba nimekuja hapa kwa heshima ya ndugu yangu na ndugu yenu CPA Amos Makalla ambaye ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, na hasa heshima hii ilimuhusu yeye. Kwa yeye amepata safari, na kwa sababu pia na majukumu mengine mengi ya kitaifa ndani ya chama, akaniomba kwamba niweze kuja hapa ili niweze kufanya kazi aliyopaswa yeye kuifanya. Na kwa maantikio, naomba mpokee salamu kutoka kwa CPA Amos Makalla kwamba na yeye yuko bega kwa bega kama chama, na ikiwezekana siku ya kilele kabisa kufunga kwake ameniahidi kwamba atakuja pamoja na mkono wa zawadi kwa timu ambazo 24 zitakazokuwa zimeshiriki, lakini na zile zitakazokuwa washindi. Kwa naomba mpokee neno hili kutoka kwa ndugu yetu CPA Amos Makalla, na kwamba yupo na ninyi bega kwa bega, lakini chama pia cha Mapinduzi kipo pamoja na nyie na kinawatakieni kila la heri na asanteni sana. Sasa baada ya kusema haya, niseme wazi kwamba Masoko Cup nimeizindua rasmi, na Mungu awabariki sana ili muweze kucheza vizuri na tuweze kuibua vipaji vinavyoweza kutumika na timu zingine kubwa ndani na hata nje ya taifa letu. Asanteni sana.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaenda kupiga mkwaju wa penalty kuashiria michuano ya Masoko Cup imezinduliwa rasmi. Tunaenda kutazama upigaji wa penalty wa ndugu yetu mheshimiwa
timu za masoko 24.
Tunaenda kushuhudia bwana upigaji wa penalty wa mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na Albert Chalamila, ni jinsi gani ataweza kuipangua hii penalty. Faisal Salum alikosa penalty bwana. Sasa tunataka tushuhudie hapa hata mchambuaji mlinda mlango. Haya, twende. Oh, safi sana. Faisal, ulishindwa wapi? Ulishindwa wapi Faisal? Mkuu wa mkoa Albert Chalamila bwana amepiga penalti yake safi na akikabidhiwa hivyo jezi.
Hiyo ni rasmi sasa kwamba Masoko Cup imeshafunguliwa rasmi na michuano hii itaanza kuanzia leo kwa timu takriban 24 ambazo zipo kwenye makundi sita tofauti, ambapo mkuu wa mkoa Amos Albert Chalamila yeye ndio alikuwa hapa mgeni rasmi na tayari rasmi ameshafungua, na taratibu hivyo anaondoka kwenda kukaa kwenye meza ya VVIP kushuhudia mtanange kati ya Temeke Market dhidi ya Tazara, Tazara Veterinary pale, na mchezo huu ndio utakuwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano hii. Albert Chalamila mara baada ya kuona penalti yake kali sana ikipigwa na kuweza kumchambua golikipa, sasa rasmi anaenda kupumzika kwenye sehemu yake ya VVIP rasmi sasa kushuhudia mchezo huu wa ufunguzi wa Masoko Cup 2024 ambapo wadau wameitika tena.